And guys, today we are back again and this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share. Aha. Nimekuja na wasichana bana ambao wanapenda sana kujiua kwa mitandao. Wasichana wanajiua kwa mitandao bila sababu ya maana, bila sababu ya msingi. Na hata kama kuna sababu ya maana ama kuna sababu ya msingi, hakuna sababu yoyote ambayo inakufanya wewe uende kwa mtandao ukaeke picha yako pale uandike rest in peace na nyimbo za kuonyesha kwamba umefariki, wakati kabisa wewe uko hai na kila mtu yajua wewe uko hai, lakini umechukua picha yako umeenda umeandika somebody and somebody rest in peace, tutaonana tena Mwenyezi Mungu akipenda. What does that mean? What does that mean? Na tukumbuke ya kwamba huyu mtu ambaye anafanya hivi ako na family nyumbani, ako na watoto nyumbani, ako na wazazi nyumbani, ako na watu ambao wamemtegemea, ako na watu ambao wanamfuatilia, marafiki na mandugu. Wakiona picha kama hizi ama wakiona status kama hizi, watarajia leo watu ambao wako nyumbani ambao wanakutegemea, ambao wanakufuatilia afanyeje? Wategemea rafiki zako ambao wanaona zile status zako. What do you depend? Wao wafanye vipi hao? Unachukuliaje? Chukulia ni wewe sasa. Just imagine that you are the one. Uko na ndugu yako mnaipendana, alafu kesho umeona ameandika kwa status rest in peace. Of course labda utasema I was joking, nione nani ambaye ananifuatilia ama nani ambaye ananipenda. But sasa hiyo ni mapenzi gani ya kwamba umeketi kimya muda mrefu, labda uko mbali na nchi yako, let's say you're in Europe, Gulf countries, umeenda hapo umechukua picha yako ama picha ya mwenzako umeandika rest in peace just because umekosana na wenzako. Just the other day I got a call from my friend, ananiambia ni make sure ama nifuatilie kwa sababu ameona rafiki yake ameweka status ya kwamba amekufa. Yeye mwenyewe kwa simu yake amejiandika rest in peace mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Ulikuwa mcheshi sana, tutaonana siku Mwenyezi Mungu, tutaonana tena Mungu akipenda inshallah mbinguni. Tutakuombea sisi ufariki cha ukweli kama hivyo ndivyo unavyotaka, na Mwenyezi Mungu akisikia maombi yetu, of course you will go. But is it the right time for you to go? Wewe mwenyewe unajipenda au wewe mwenyewe unajitakia mwenyewe kwenda? Ni wewe ndio ujichagulie. Kama kweli basi watu wangekuwa wanajichagulia mauti, watu wengine wangekataa kufariki. Lakini leo unapata wapi nguvu wewe ya kuchukua simu yako mwenyewe personal na kuandika hapo ya kwamba rest in peace? So mimi nilimwambia rafiki yangu, confirm with the person ambaye ameandika hivyo, mjue ni nani. But before nimwambie nikawa nimeshuka, nikajiuliza kama kweli amefariki, huyu mtu mwenye aliandika hivi alipata wapi ile password ya ile simu? Most of the people sasa hivi wako na password kwa simu zao smartphone. Alipata wapi ile password mpaka akafungua simu akaandika rest in peace bla bla bla, kama unamjua huyu na huyu call this number, akaandika hiyo namba pale. So the guy ile namba ambayo ilikuwa imeandikwa pale akaipiga, akapiga ile ajue ni nani mwenye amesema hivyo ama ni nani mwenye ameandika zile vitu ndio confirm. So the guy alipompigia simu hakushika simu. Akanambia, oh, KG hashiki simu bana. Mimi nikamwambia well, basi inaweza kuwa ni kweli amfariki, tusubirie tusikize official news. But jamaa nilipomwambia hivyo akachukua hatua mwenyewe, akatumia akili ya kuzaliwa, akampigia rafiki yake huyu msichana bwana kaote. Oya bana, vipi mtu fulani na fulani, vipi unaona stress hapa majabu majabu nani kuna nini? Mwenzake akamwambia achana naye, ni mpumbavu tu huyo, jana alilewa, alikuwa hapa anlala tu hapa. So that jamaa alikuwa disappointed, ananipigia ambia KG mpumbavu bana, udemu amejiandikisha hivyo, na huyu demu amekimbia, yuko nje, alikuwa anafanya kazi ndani ya nyumba akakimbia, yuko nje. So unavyojua stories za Kembo zinavyoendelea, kitu kidogo ukishasikia it's very easy to understand, yani ni rahisi sana wewe kushika ile kwamba umeamini. Asa hebu niambie, mtu ameenda amejipost umefariki na si ukweli, uko na family, uko na mama, uko na baba, uko na watoto, uko na ndugu, marafiki, kuna watu wanakufuatilia ambao wanakujua, ambao hawakujui, kuna wanaokupenda, kuna wanaokuchukia. Wamekuja wameona mtu fulani umejiandika rest in peace. Status yako labda iko na almost 50 plus people ambao wana view status zako each and every day. So unataka watu wakuweke vipi? Kama unakuwa unasema unapima watu ili wajue kama watu wanakupenda, fine according to you, but according to us unataka tukue vipi? Tukuelewe vipi? To understand whatever is going in your mind ni nini? It's no good thing. The same thing happens to guys, men, boys. Boys nao pia siku hizi most of them, there are cases that I get, wanachukulia na wanawake. Once wakishachukulia na wanawake kwa zile hasira, kwa sababu mwenzako amekuchukulia dem, unachukua picha yake sasa unamwambia ama zako ama zangu.
Alafu unachukua picha yake unaweka kama ni kwa TikTok, una post rest in peace. It happened to my friend as well in Doha, Qatar. Jamaa communication na msichana wa watu nini na nini, jamaa yule demo akajua. Jamaa akamwambia, oh, ama zangu ama zako brother. Siku mbili tatu akachukua picha yake akaframe vizuri, akaiandika poa, rest in peace. Na akaandika sijui born in this month year two, akaandika ile siku ile ya kwamba hii ndio siku yake ya mwisho nini na nini, akaandika rest in peace, akachanganya na kile kinyimbo kile familia didididi hiyo akaweka hapo tuta. So when I saw it mimi nikashinda, hey, kwani when did this happen? Mbona sijajua? Na anaishi na mtu ambaye ni rafiki yangu sana damu. So I had to call my friend nimuulize, what's going on bro? Napata information ambayo sielewelewi, kulikoni? Okay, kifo kila mtu atakufa na kina mshtuko na kinakuja na uzito, but once ukikipata kwa mtu wako karibu na ukiangalia kuna link ambazo ulikuwa ufaa upate information lakini hujapata, washtuka, vipi, ni kweli? So I had to call my friend nimuulize, what's going on bro? Jamaa ananiambia nini mbaya, nikamtumia screenshot. The guy laughed. Jamaa alicheka akaniambia, huu mazee ni upumbavu hali ya juu sana. Mzee baba si niko naye hapa mia ndozi sasa yuko fit, hana noma. Hata yuko TikTok live sasa endelea mambo yake. Sa cheki uzito wa family ambao uko nyumbani, ambao unamwangalia huyu kijana ambao unamtegemea huyu jamaa, familia yake, watoto wake, wazazi wake, bibi zake ambao wamemtegemea huyu jamaa, wakipatana kitu kama kile watarajia nini? Wasichana wengine nimepata information kutoka Saudi Arabia as well pia, mmekosana kwa sababu ya wanawake, kwa sababu ya wanaume, sorry, mmetishiana mazangu ama mazako, mkipatana mtauana, sijui mtakiana acid ili uwe mwenzako. These are Kenyan ladies na most of them na Kemboys, wamekimbia, wako nje ya nyumba za Waarabu. Mwisho wa siku unaenda unachukua picha mwenzako unachanganya, ukaiweka in video form, alafu ukimwandikia rest in peace, ukianza kusema sijui Mungu alikupenda sana siku zako sijui nini na nini na nini. Huyu mtu ako na familia yake nyumbani, ako na mume wake na watoto wake, labda familia yake, wazazi wake, ndugu zake, rafiki zake wanaomfuatilia kila mahali, si TikTok, si WhatsApp statuses. Wakija kukutana na vitu kama hizi, how do you depend? Wanafikiri utakuwaje? Jichukulie ni wewe sasa leo, jichukulie ile ni ndugu yako ampatikana in that state. Hii ni tabia mbaya, si tabia nzuri, and guys have to change. Ni lazima, si ati ni tafadhali, si kitu fiti na si kitu ambayo inafaa iendelee kwa sasa. Ni kitu ambayo inafaa istopishwe, kwa sababu whoever is viewing this video, just imagine kesho wanaona picha yako wewe imewekwa mahali afu imeandikwa rest in peace. How are you going to feel? Watu wangapi alimuua mzee Majuto kabla hajafariki? Roho yake aiweke mahali pema peponi. Wangapi alimuua kabla hajafariki mwenyewe? Mzee Kibaki, Moi. People killed these guys before even their death came. Waliwaua live yani. Si kitu kizuri, kwa sababu chukulia ni mzazi wako amefanywa hivyo, ama jichukulie ni wewe mwenyewe personal umefanywa hivyo, hautafurahia. Ni kitu ambayo ukiiona kwa mtu yoyote yule utasikia uchungu na utaona si tabia nzuri. Na hata ukiona ni mtu ameweka kama ni kwa YouTube, kama umesubscribe hiyo channel yake, I'm very much automatic uta unsubscribe, kwa sababu utaona this is fake news and you won't want to follow up on that guy again. So guys, we are here to teach, we are here to educate each other, na tuko hapa tukemee maovu na tusifie yale mazuri na tuelekeze watu yale mazuri. So guys, please make sure that you subscribe, like and share my video. I love you all.